Ikiwa Watanzania wanaendelea na maombolezo ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli alifariki dunia Machi 17, yapo maagizo ambayo aliyatoa maeneo mbalimbali nchini wakati wa uhai wake, ambapo kwa wakazi wa wilaya Handeni mkoani Tanga waliagizwa kuhakikisha wanalima kilimo chenye tija. Hayati Rais John Magufuli alitoa maagizo hayo kwenye ziara yake ya kuwashukuru wakazi wa Tanga 2017 Novemba baada ya kumchagua kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika 2015 na kueleza kuwa wakazi wa Handeni wanatakiwa kuacha kuishi kwa mazoea hasa kwenye swala la kilimo na badala yake wanatakiwa kulima kilimo chenye tija na chenye faida kwao.
Watani zangu Wazigua, siku za nyuma mlikuwa mkitaka kuandaa mashamba mnachoma moto, alafu unachukua ile mti liliyochongoka huku unaanza kuchoma, ndipo unaweka mahindi. Kakishaota kakibambaza kadogo tu unasema umeshapata mahindi. Tulime. Katika kazi hakuna uchawi, hakuna dawa. Lazima tujifunze kufanya kazi. Na mimi mtani wenu Msukuma Mnyamwezi, lazima niwaeleze ukweli. Tulime mazao mengi na serikali imeshafuta matozo ya ovyo ovyo. Fedha hizo mkizipata, tengenezeni nyumba, leteni maendeleo yenu. Hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka ya Tanzania mpya. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Handeni. Handeni ni wilaya ya zamani, imechelewa sana kimaendeleo, sasa hivi ndio inaenda mbele. Nataka tuwe na Handeni mpya.
Kauli kubwa ambayo hayati Rais John Magufuli aliitumia sana ni kuwaomba Tanzania kumwombea kwa Mungu ili kuweza kutimiza yale aliyoyakusudia kwa wakazi wa Handeni, na waliagizwa kufanya hivyo kama mwenyewe Rais John Magufuli alivyotamka akiwa kwenye mkutano wa hadhara eneo la Vibaoni wilayani hapa.
Ndugu zangu wa Handeni na Watanzania, mniombee, mniombee mimi, waombee viongozi wenzangu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wengine, ili kazi hii tuliyoianzisha ya kutengeneza Tanzania mpya, kutengeneza Handeni mpya ipatikane. Handeni oye! Handeni oye! Niwaombe ndugu zangu wa Handeni, tuzingatie kuitunza amani yetu. Amani ni muhimu katika maendeleo. Maendeleo yetu hayana chama. Ndugu zangu wa Handeni, nipo pamoja na ninyi katika kulibadilisha taifa.
Ziara ya mwisho ya hayati Rais John Magufuli kwa wilaya Handeni ilikuwa mwaka 2020 wakati alipofika kuomba kura kwa ajili ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo la Mkata, na hali ilikuwa kama ifuatavyo.
Wangapi watanipa kura? Hebu tunyoshe mikono basi wote watakaonipa kura. Handeni oi! Hebu tupeleke hivi mikono. Handeni oi! Handeni, maendeleo oi! Maendeleo oi! Mkata oi! Mkata oi! Hebu shangilia wote.
Mafanikio yaliyopatikana katika uongozi wake hayati Rais John Magufuli kwa wilaya Handeni ni mengi, ila kwa uchache wake ni ujenzi wa ofisi ya madini, jengo la mdhibiti ubora, kuboreshwa bwawa la maji Mkata, kujengwa halmashauri mpya ya mji wa Handeni, halmashauri mpya ya wilaya Handeni, kuboreshewa vituo vya afya cha Mkata na Kabuku, kujengwa hospitali mpya katika halmashauri ya wilaya Handeni, lakini pia kuboreshwa vituo mbalimbali vya afya pamoja na zahanati. Makala haya yameandaliwa nami Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga.